Shetani siku zote anapokushambulia anajua kama utaendelea kumng'ang'ania Yesu hakuwezi. Kwa hiyo anachotaka atatumia mbinu zote atoe tumaini lako katika kumshikilia Yesu. Analitoaje? Ile ukipiga magoti kuomba, chap, cha kwanza anachukua kigoda chake anakaa karibu na wewe. Na watu wanafikiri kwamba eti ukiomba shetani hakai, unajidanganya. Kama Yesu mwenyewe Getsemani alitembelewa, sembuse wewe. Hey. Sasa sikia, akichukua kigoda akija pale, cha kwanza kabisa anajua tumeambiwa dhambi ni mbaya, dhambi ni mbaya, Mungu anachukia dhambi, ni kweli kabisa. Na shetani haji na uongo wote, anakuja na ukweli kabisa, anachomeka kauongo kamoja shap. Mfano, kwani ni uongo Mungu si anachukia dhambi? Ni ukweli kabisa. Nakwambia Mungu anachukia dhambi, wewe ni mwenye dhambi, si ni kweli umetenda dhambi kabisa? Na ukicheza anakupa na listi zifuatazo, unajikuta automatic tu unamjibu rohoni, ni kweli, kwa kweli kweli, hizo ninazo kabisa. Anajua Biblia kuliko pasta wako. Maana kama mimi tu nayeongea na wewe nimezaliwa mwaka wa 1900 na utaongeza we mwenyewe huko mbele ujaze. Yeye shetani amekuwa duniani zaidi ya miaka 6000. Ni expert wa hiki kitabu kuliko wewe. Akishaanza kusema tu Mungu anachukia dhambi na wewe umetenda dhambi, na anazitaja, anaongeza pointi ya pili, anasema na maandiko yanasema yeye ageuzae sikio lake asisikie sheria, hata sala zake ni chukizo mbele za Bwana. Sasa kweli kabisa. Na wewe unapoteza muda wako hapo. Wala Mungu hakusikii. Tena anakukumbusha, anakuambia hii dhambi unayoungama sasa hivi, si ndio ulitenda tena mwezi uliopita? Unamjibu ndio. Na si hapa kabisa utarudia kabisa. Sasa imekuwaje umerudia tena? Ndipo unamuudhi Mungu. Maana tena nakwambia hata ingekuwa ni wewe, mtu anakuomba msamaha anakwenda anakosea tena. Anakuomba msamaha anakosea tena. Anakuomba msamaha alafu anakosea tena. Utafanyaje? Unamjibu shetani tu kwenye akili yako, anambia hata ingekuwa mimi namfukuza sasa. Unamkera Mungu. Mwisho unajikuta unasema kwa jina la Yesu amina. Unaondoka. Ile ukiondoka pale anasema nimeshampelekea moshi wa hatia wa kwanza, nimemuweza. Kwa hiyo hatua ya kwanza anatoka nje ya Yesu taratibu taratibu.